أصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, moja ya masiku mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbari yake. Alipoweka mguu wake wa kwanza katika ngazi ya kwanza akasema amin, akaweka mguu katika ngazi ya pili akasema amin, akaweka mguu wa mwisho katika ngazi ya mwisho akasema amin. Jambo ambalo limewashangaza masahaba, ni jambo ambalo limewastaajabisha masahaba, kwani hawajapatapo kuona maisha yao Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema amin wakati anapanda juu ya mimbari yake, tena mara tatu. Alipomaliza wakamwambia, ya Rasulullah, ma kunta tasna'u hadha, ewe mtume wa Allah, leo tumepata ajabu, leo tunapata kustaajabu, hakika leo tumeshangaa, hili hujapatapo kulifanya, kwa nini leo umefanya? Kulikoni na kuna nini? Kipi kilichotokea ndugu yangu, na yapi yaliyojiri? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kusema, atani Jibril, Jibril amenijia, Jibril ameniteremkia. Na cha kushangaza, kwa nini asimteremkie pahala pengine? Kwa nini asisubiri akapanda mimbarini? Kwa nini asisubiri akatoa khutba yake akamaliza? Kwa nini Jibril asimfuate mtume na akaomba dua hiyo pahala pengine, bali alimtarget pale wakati mtume anapanda juu ya mimbar, kana kwamba kaanna Jibrila yuridu au arada an yulaqina sahabata darsa. Jibril alitaka kama kuwapa masahaba funzo, maana yake anafanya tukio mbele ya macho yao, masahaba hawaoni anayeomba dua, lakini wanashangaa mtume anaitikia amin. Mtume akasema, amenijia Jibril wakati napanda juu ya mimbari yangu, kabla sijaweka miguu yangu katika ngazi za mimbari yangu, akaomba dua hizi zifuatazo, na akanilazimisha na kuniamrisha niitikie amin. Dua ya kwanza anasema Jibril, raghima anfu abdin, wa fi riwaya raghima anfu mriin, amedondokea pua, ameanguka mzima mzima, ameharibikiwa, amepata hasara, hajafanikiwa huyo, na ameangukia pua yake na uso wake kwa ujumla. Ni nani sasa huyu anayeombewa dua mbaya na malaika Jibril? Jibril anamwambia aangukie pua, adondokee pua, adondokee uso wake, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara huyo. Nani huyo ya Jibril? Akasema Jibril, man adraka abawaihi au ahadahuma falam yudkhilhu aljanna, mtu yoyote yule ambaye Allah akampa bahati ya kuwakuta wazee wake wote wawili, bahati ya kuwadiriki wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha Akashindwa kutumia fursa ile ya yeye kuweza kuingia peponi. Sema amin, na Mtume anasema amin. Allahu akbar. Mtu wa kwanza kabisa ambaye Jibril amemtakia ubaya, Jibril amemtabiria ubaya, Jibril anasema ameangukia pua, amedondokea pua, ameanguka mzima mzima, amefeli kwa asilimia zote, amepata hasara, hajafanikiwa huyo. Huyo ndio aliyeharibikiwa. Ni nani? Ni yule ambaye amewakuta wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kuwaenzi, akaketi ya kwenda peponi. Wazazi kwa kuwa ni fursa ya kwenda peponi, akashindwa kutumia fursa ile mpaka wazazi wamekufa. Huyo aangukie pua, huyo adondoke mzima mzima, huyo asifanikiwe, huyo aharibikiwe, huyo apate hasara. Sema amin, na Muhammad anasema amin. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye Jibril amemwombea dua mbaya kabisa. Waislamu, munisameh kutokana na muda wa khutba ni finyu sana, na baada ya khutba tuna program muhimu sana, tuna dua nzito sana, na kumbukeni ya kuwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhan. Allah asijalie kuwa ni Ijumaa yetu ya mwisho mimi na wewe katika maisha yetu, tuseme amin. Kwa maana hiyo tutatumia fursa hii ya funga, tutatumia fursa hii ya siku tukufu ya Ijumaa kumwomba Allah jalla fi ula, na dua hii itaongozwa na shekhe wetu As-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal. Tunaye na tunakuombeni msiondoke, ni dua fupi, lakini dua hiyo pia itamhusu kila mtu, lakini dua hiyo pia itasomwa na imam na wengine wataitikia, kwa vile wengine watakuwa hawaijui au hawajaihifadhi. Kwa hivyo Islam, tosheka kwamba mtu wa kwanza aliombewa dua mbaya na kuharibikiwa na kupata hasara ni yule ambaye amewakuta wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kutumia fursa ile aweze kuingia peponi. Mtu wa pili ambaye Jibril alayhi salam amemwombea dua mbaya kabisa na akamwambia Mtume Muhammad, itikia amin. Mtume wakati anataka kupanda ngazi ya pili, Jibril akamtarget tena, akamzuia tena, akasema raghima anfu mriin, ameangukia pua, ameharibikiwa, huyo asifanikiwe, huyo mwingine apate hasara. Ni nani sasa wa pili ya Rasulullah? Jibril anamwambia man dhukirta indahu wa lam yusalli alaik, yoyote yule ambaye wewe Muhammad unatajwa wazi wazi mbele yake, unatajwa dhahiri shahiri mbele yake, unatajwa kinaga ubaga mbele yake, Muhammad jina lake analisikia jina lako kisha hakuswalii. Subhanallah. Mtume anaambiwa na Jibril, sema amin. Mtume asema amin. Maana yake ewe Mola, kubali na aangukie pua, aharibikiwe na asifanikiwe. Mtu wa pili ambaye Jibril alayhi salam amemwombea dua mbaya kabisa na kumtaka Mtume Muhammad aitikie amin, ndugu zangu, ni mtu yoyote yule ambaye jina la Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anatajwa mbele yake, kisha anakaa kimya, ananyamaza na hamswalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo sahihi aliyoisahihisha al-Imam al-Albani, Mtume Muhammad anasema al-bakhilu al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili wa kweli, bakhili wa uhakika, bakhili halisi kabisa ni yule ambaye mimi Muhammad natajwa mbele yake kisha haniswali. Ndugu zangu Waislamu, swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni amri kutoka kwa Allah, ni agizo kutoka kwa Allah na ni faradhi juu ya Waislamu. Katika sura ya 33 Al-Ahzab, Allah jalla fi ula amejianza yeye mwenyewe akasema, inna Allaha, hakika ya Allah yeye mwenyewe Bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Mola wetu, mfalme wetu, muumba wetu, mlezi wetu, anasema hakika ya Allah wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume Muhammad. Ikiwa Mtume Muhammad aliyeanza kumsalia ni Allah, kisha malaika wake, kisha akatoa agizo akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, basi mswalieni Mtume Muhammad na mtakieni salam. Sala za Mtume Muhammad ni lazima, bali hata ibada zetu, sala zetu haziwezi kukubaliwa ikiwa hatutomswalia Mtume katika tashahudi zetu, katika tashahudi zetu na katika tahiyati zetu, sala zetu hazitokubaliwa. Ndugu zangu, kipengele hichi nihitimishe kwa hadithi ya Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab ni sahaba mtukufu, alimwambia Mtume Muhammad siku moja, ya Rasulullah, hakika yangu mimi ninapenda mno kukuswalia kwa wingi, naomba unielekeze katika maombi yangu nikujalie sala zako kiasi gani? Robo ya sala zangu na maombi yangu nitakuswalia wewe. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni kheri kwako. Akasema, ya Rasulullah, basi nitafanya nusu ya dua zangu na maombi yangu na sala zangu nitakuswalia wewe. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni kheri kwako. Akasema, ya Rasulullah, basi nitakuswalia thuluthi mbili katika maombi yangu, dua zangu na sala zangu. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni bora kwako. Akasema, ya Rasulullah, idhan aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah, ninakuhakikishia ewe Mtume wa Allah, sala zangu, dua zangu, maombi yangu, muda wote nitautumia kukuswalia kwa 100%. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya Ubay ibn Ka'ab kujicommit mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Rasulullah, basi kama hivi ndivyo ilivyo, mimi ninakuahidi ya kuwa sala zangu, maombi yangu, dua zangu nitakupa wewe kwa 100% ni kukuswalia wewe kwa wingi kabisa. Mtume akasemaje? Akampa bishara kuu mbili, akamwambia idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka, ikiwa ni hivi ndivyo ilivyo, basi nataka nikuhakikishie ya kuwa stress zako kwisha, dhiki zako kwisha, kuvurugwa kwako kwisha, kukosa kwako raha kwisha, tofashi zako kwisha, hamu zako, ghamu zako kwisha kabisa. Allah atakutosheleza kukuondolea udhaifu wako, huzuni zako, hofu yako, wasiwasi wako, stresi zako, mawazo yako, dhiki yako, kila kibaya Allah atakuondolea kwa sababu ya kuniswalia kwa wingi. Kisha akamwambia wayughfaru dhambuk, na madhambi yako pia utafutiwa. Ndugu zangu, hili pia nisingelipenda kulikomenti au kulifafanua, naomba niishie hapo, tumalizie kipengele cha tatu kutokana na muda. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kupanda ngazi ya tatu sasa, ambayo ni ngazi ya mwisho, Jibril akamtarget tena, akamstopisha tena, akasema raghima anfu mriin, ameangukia pua, amedondoka mzima mzima, ameharibikiwa, amepata hasara, hajafanikiwa huyo. Ni nani sasa huyo watatu? Akasema man adraka ramadana walam yughfar lahu, mtu yoyote yule ambaye Allah akampa bahati, Allah akampa bakhti ya yeye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akamjalia kuona mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akampa umri wa yeye kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kuutumia vizuri, ameshindwa kuchunga saumu zake, ibada zake, ameshindwa kuutumia vizuri ili aweze kusamehewa. Ramadhani mpaka imeingia, mpaka imeondoka, hajapatapo kusamehewa dhambi hata moja. Ndugu zangu, huenda leo ikawa ni Ramadhani ya mwisho, lakini pia leo ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani kwa yule ambaye hajawahi kuamka usiku, kwa yule ambaye hajawahi kuomba msamaha kwa Allah, kwa yule ambaye hajawahi kuleta istighfar, kwa yule ambaye hajawahi kuleta tauba mbele ya Allah. Muda bado upo, tena tuna bahati kweli kweli, tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku ambayo ndani yake kuna saa moja ambayo mu'min Allah akimwafikisha ndani yake basi atapokea dua zake. Hongera wewe ambaye umeamka usiku wote wa Ramadhan, ulimbembeleza Mola wako vya kutosha, ukakiri makosa yako, madhambi yako, maovu yako, machafu yako mbele ya Mola wako. Na mimi nataka nikupe matumaini ya kuwa hakika Allah amekusha kusamehe madhambi yako. Muda wa kuwa ulimwomba sana istighfar, muda wa kuwa ulimwomba sana tauba, muda wa kuwa ulitoa machozi ukakumbuka makosa mbalimbali uliyomfanyia Mola wako, Allah ameshakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema ewe waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu kwa kufanya maovu mbalimbali na kuchupa mipaka katika madhambi mbalimbali, msikate tamaa na rahma za Allah. Hakika ya Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe makosa yote. Ndugu zangu, kiufupi, muda wetu ni mdogo sana siku zote. Hii ndiyo au hawa ndio watu watatu ambao Jibril aliwaombea dua mbaya na kumtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aitikie amin. Mtu wa kwanza asiyewatii wazazi wake, asiyewatunza wazazi wake, asiyewaheshimu wazazi wake, asiyewaangalia wazazi wake, asiyewaweka wazazi wake juu ya kichwa chake. Na mtu wa pili ni yule ambaye Mtume Muhammad anatajwa mbele yake siku zote, mara zote, kisha hamswalii Mtume Muhammad, anauchuna na ananyamaza tu. Na mtu wa tatu ni yule ambaye Ramadhani imemkuta mpaka inaondoka, hana mabadiliko, hana athari, yuko vile vile, bali ana plani na kupanga na kupangua. Idi hii atakwenda kuzini, ana uchu kweli kweli, hamu zimemzidi, atamkoma yule fulani, anapanga kabisa, bana atanikoma yule, anapanga bichi ngoma, safari hii ni Bagamoyo. Huyo funga yake haikuwa na athari kwake wala mabadiliko. Kumbuka ya kuwa funga haitokusaidia wakati huo na itakuwa dalili ya kutopokelewa kwa funga yako, lakini yote tisa, wewe ni katika wale walioombewa dua mbaya na Jibril na kumwambia Mtume Muhammad itikia amin. Namwomba Allah asitujalie kuwa miongoni mwa hawa watatu. Namwomba Allah atujalie kuwa wenye kuwaheshimu na kuwatunza na kuwatii wazazi wetu. Namwomba Allah atujalie tuwe atakapotajwa mtume wake tuwe na imani ya kumswalia kwa wingi. Namwomba Allah atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao Ramadhani haiondoki ila imeondoka na mzigo wa madhambi yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم هذا رمضان ذاهب اجعله يذهب مع ذنوبنا. اللهم اجعل رمضان شاهدا لنا، اللهم واجعل رمضان حجة لنا لا حجة علينا. اللهم واجعل رمضان شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم طول أعمارنا، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك Muhammad صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.